Alright, karibu tena. Sasa tunaendelea na mwendelezo wa video yetu ya PayPal. Kwenye hatua iliyopita nilikuonyesha jinsi ya kupata hizi details hapa, jinsi ya kupata Argentina address, lakini pia jinsi ya kupata Argentina phone number, lakini pia jinsi ya kupata US bank account. Okay? So katika video hii tunaendelea, tunaingia moja kwa moja sasa kwenye kutengeneza akaunti yetu ya PayPal ambayo ni ya biashara, ambayo itakuruhusu wewe kutuma na kupokea pesa kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Okay, naitwa Charles Masterplan Mwashambwa. Karibu kwenye hii video ambayo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza PayPal account ya business ukiwa hapa Tanzania au kwenye nchi yoyote ambapo PayPal hawaruhusu kutengeneza akaunti za biashara. Kama nilivyokuambia, unahitaji kuwa na Gmail mpya. Nilikuelekeza jinsi ya kutengeneza Gmail mpya. It's very simple. Kwa hiyo baada ya kuwa umepata Gmail yako mpya au hata Gmail yako hiyo hiyo ambayo unaitumia, kama una uhakika well hujawahi kulogin kwenye PayPal au hujawahi kusajili PayPal kwenye hiyo email address yako, basi unaweza ukaitumia. Lakini kama ni email address ambayo ina mambo mengi, ina payments na inawezekana ikagoma. So njia sahihi na salama ya kucreate hii PayPal account ni kutengeneza Gmail mpya ambayo itakuwa fresh, ambayo itakuwa haina shida yoyote. So moving on, kitu cha kwanza nilikwambia unatakiwa uturn off location ya device yako. Okay? Kwa hiyo unatakiwa uturn off location ya device yako. So what you do, so utakwenda hapa kwenye sehemu yako ya kusearch kwenye device yako, right here utaandika right, location, just type location. Okay, utaona kuna hii imepop up hapa, location privacy setting. Uta click hii button hapa and then itafunguka hii interface hapa ambapo itakuruhusu ku turn off location ya device yako. Kwa mimi hapa unaona location yangu inasema iko off, lakini you can change. Let me show you. Okay. Location access for this device, click here, hapa iko on. So ya kwako kama ulikuwa huja turn off location, ukiingia kwenye hii sehemu hapo utakuta iko hivyo. So what you need to do is to turn it off. Okay, and hapo unakuwa umemaliza. Exit to this page. Kwenye browser tunaandika paypal.com/AR. Okay, EAR stands for Argentina. Kama unakumbuka tulisema kwamba tunataka tufungue account ya Argentina. So utaandika paypal.com/AR. Okay. So hii ndio okay, kama nilivyokuambia PayPal ya Argentina wanatumia Spanish language, okay? So every time unapoingia kwenye hii website kwa upande wa Argentina, make sure unakuja hapa juu una change to English ili uweze kupata English, kwa sababu I don't speak Spanish. So if you speak Spanish, if you understand Spanish, then good for you. But for me, Bongo Bongo land, I know nothing about Spanish. I'm sorry. Okay, so from here now utachagua, okay, utachagua unataka kufungua personal account au business account. Okay, all right, come this down here, wanasema buy and send payment online Au sell and receive payments, sell around the world. Okay, sell around the world and receive payments on your website, app or email. You can, unaweza kupokea pesa hata kwenye email yako. The possibilities are endless. So what you have to do, click here where it says register for free. Perfect, perfect. Okay, so ukishafika hapa, kama nilivyokuambia, in this website ya Argentina you have to change language every time, kwa sababu kama hapo unavyoona, nombre, nombre, segundo, nombre, nombre, aprendiendo. Okay, so what you do, una pembeni hapa una right click and then unashuka chini kwenye sehemu ya translate to English and then una click translate to English. Okay, boom, now tumetranslate to English. So open a business account. So hapa utaanza, utaingiza your name. So my name is Charles. Okay, second name, my second name is Pierre. All right, Charles, I would like to put a capital letter here, and my last name is my, oh sorry, my last name is Mwashambwa. All right, yeah, good. Now here put your email address. Okay, so because this is my new email, I will check here. It calls Charles Tutorials 9. Okay, I'll put here like this, Charles Tutorials 9, all right, at gmail.com. Sijui kama kuna sehemu nimekosea, let me check again. Charles Tutorials 9 at gmail.com, because this is new Gmail address, guys. So, and here you put a password, okay, strong one. Make sure password yako inakuwa na capital letter, inakuwa na small letter, inaweza ikawa na special characters, number. You know, you have to, unatakiwa uweke password ambayo hizi tick zote hapa zitatiki. Okay, so I will try this first one. Yeah. Okay, perfect. Okay, my password imekubalika. And then hatua inayofuata ni kuna hii terms and condition hapa, PayPal PT Limited is licensed, blah blah blah. Okay, additional, you have read, agree. You have to click this, guys. No way, you have to click this and then accept and create account. Now once you do that, they will, okay, once you do that, okay, let me add my password again here because it is a new Gmail. Let me put and then click next. Okay, we are in. Kama nilivyokuambia, and then you know imekuja in Spanish, so you have to always translate it to English. Okay, always translate to English. And here wanakuambia confirm, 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 confirm your email with code. Okay, so tunatakiwa tuende kwenye inbox yetu, our inbox in our new Gmail account. Go to inbox. Hopefully tutakuta kuna email ambayo imetumwa kutoka kwa PayPal. Let us refresh a little bit, maybe bado iko njiani. And let's see. It has to be here soon.
Okay, what did I miss? Go back here. Oh, I did not click here, send the code. Okay, I have to send the code here first. Click send the code, and then when you come here, you will probably see the code arise here. Very, very, very easy like that. Okay, so we have this email, PayPal service at PayPal. Click this email at paypal.com, and here is our code. Okay, here is the code. So I will copy this code, 83 58 89. So 83 58 89, say 83 58 89. All right, is it right? Yeah, it's right, it's okay. So send. Hurrah. So tunakuwa redirected sasa kwenda kwenye our dashboard ambapo tunatakiwa to activate account. Okay, activate your account to start using PayPal. We guide you every step of the way. Okay, enter info about your business or organization. We just need the basic like name, contact info and tax ID. Okay, so let's go. All right. Katika page hii sasa utakuta kwambia before we start to which describe your business, it describes you best. Utasema I'm an individual seller, and type of business, say well sole proprietorship, and click next. Hii ni kwa ajili ya watu ambao wana makampuni registered. Kama una kampuni ipo registered Argentina, you can just put this. Next. Okay, fill in the basic charge. Okay, do you have your legal name right? Okay, make sure. Okay, so hapa imefill automatically. So hapa uta put a date of birth. I will put just any date, but you put your date of birth. Okay, so I say day, I say month, I say year. Okay, just like this. Nationality, I will leave it with Argentina. Okay, so here is where it comes a phone number. Okay, kwenye phone number hapa, kama unakumbuka tulishapata phone number, we tulinunua phone number. Do you remember this one? So I will simply copy it. Okay, I will simply copy it. I will copy it and paste it here. Okay, say please enter a valid phone number. Oh, I will to remove this 54 because this 54 ni country code ambayo ni hii hapa. So if I remove this, actually this phone number will work. All right, what is your residential address? All right, wanakuuliza your residential address. So your residential address, it means wanataka sehemu ambapo wewe unaishi. Kama unakumbuka tulisema tunafungulia account ya Argentina, so obviously ni kwamba tunaishi Argentina na tunayo address ya Argentina ambayo tume verify kupitia zip code yake. Okay, I will pull out that address right now. I have this address right here. All right, here. And address one, they say the kuna, okay, let me put this way. Okay, what they need is address 1, address 2, they need postal code, they need towns and city or city, and they need a province. Na hizi I mean hizi information zote tunazo, so nitaanza na address, which is this one.
I'll copy it, come here and paste it. So nifuatilie. Okay, after that tachukua postcode. I'll take a postcode like this one and come and put it here. Perfect. And then come and take now town city, town city, Banfield. Okay, Banfield, town city, Banfield. I'll take it and I'll paste it here. And now for province, for Buenos Aires, here it is, the first one, Provincia, yeah, Buenos Provincia. Okay, and from here everything is okay. Kama kungekuwa kuna shida yoyote wangetuambia, and then click next. Loading, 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 loading. Okay, so what next ni kwamba tunatakiwa tujaze about our business organization. Kuna vitu ambavyo hapa wamekuwekea ambavyo unatakiwa ujaze. Okay, business name. Okay, so kuepusha muda, just tick this box here ambayo nakwambia just use full legal name for now, and then from here leave it as a dollar, it's a US dollar, and here just choose digital product. Please choose digital products. Okay, choose the first link here. About website, say no. Okay, about residence. Okay, what's the business's business address? Okay, I'll click here, use your residential. But before we click next, let's go to our email address to confirm our email. As you can see, they've sent an email to our inbox to confirm it. Okay, so I will click confirm. This is the password and this is the email. It's good. I will click login. Say I'm not a robot. Good. Your email has been confirmed. Continue. All right, so we go back here and click next. All right, they want you to confirm by using your phone number, lakini kwa sababu tulisha confirm our email address, sawa, eh? Kwa sababu tulisha confirm our email address, it means now we are in. So this part about phone number, you can leave it as it for now, okay, because kwenye hii phone number wanatakiwa wakutumie code. Sometime code inaweza ikachelewa kuja, na ndio maana nimetumia hii option ya kuverify, kuconfirm. Nimeconfirm email, na ndio maana unavyoona hapa we are in. Okay, we are in. Okay, this is our dashboard now. So mpaka hapa natakiwa ujipigie makofi kwa sababu tayari umeshapata akaunti ya PayPal ya business ambayo kama unavyoona inaweza kupay pamoja na ku get paid. Alright, kitu kingine cha muhimu, ukirudi kwenye ile Gmail yako utaona wamenitumia. Ni vizuri kurudi kwenye Gmail mara kwa mara kuangalia kama kuna update yoyote ambayo PayPal wamekutumia, kama kuna verification notice au kama kuna shida yoyote. So ni muhimu kurudi mara kwa mara kwenye inbox yako kuangalia. So wamenitumia email nyingine hapa ambayo wanasema stay logged in on this trusted device. Okay, wanasemaje? Desktop Chrome hiyo. So wananiambia tu kwamba nikitaka ku log in nitumie this device ambayo ni trusted device. Okay, so unakumbuka mwanzo nilikwambia ukifungua PayPal account make sure kwamba unatulia kwenye device moja, kwa sababu unless otherwise you will be compromised. Okay, you will be compromised and your account can be banned or shut down or worse. Unaweza kupoteza pesa, unaweza ukapoteza vitu vingi. So wao wenyewe kama walivyokushauri, just stay logged in into this device, don't switch, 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 switch device, it will cause more problem to you. Okay, so right now right here, tumerudi kwenye PayPal account yetu, and okay, let me go back again. Okay, so this is our PayPal account, and this is, let me click here, home. So congratulations, now we have a fully functional PayPal account ambayo haina issue yoyote. I told you it's very, very, very easy. Okay, if you come here kwenye pay and get paid, you can see unaweza uka request payment, unaweza uka pay, ukatumia kulipia kwenye, ukaitumia PayPal kama payment gateway kwenye website yako, lakini pia unaweza ukatengeneza pay link ambayo unaweza ukatuma ukamtumia mtu akakulipa. Actually, let me show you something here kwenye pay link. Kwenye pay link hapa ukiingia, it looks like this. Okay, so let's say una product ambayo unataka kuiuza individually. Okay, utaki labda uilist kwenye your online shop. So what you do, unakuja kwenye hapa kwenye payment link and then una choose here kwamba one time setup, customer picks from a list, so you can say one time pass setup. Hapa unaingiza jina la product yako, maybe digital marketing, okay, course, maybe digital marketing course, and you see ina reflect hapo unapokuwa unaandika pale, it reflects here. Okay, and hapa unaweza ukaset a price, maybe unauza hii course kwa maybe dola 500, $500. So you say this course for $500, and there's no shipping because this is just a digital product. Let customers buy more than one. There's no need because actually this is a course, it's a digital product. Customer do not need to buy more than one product. Okay, so if you click build it, look what happened. Wanakutengenezea linki ambayo sasa hii linki ukicopy hapa, let me copy this link and paste it to paste that link and click. Okay, so if somebody click this pay, okay, I just want to show you, they will log into their PayPal. Let me remove this and call it, use this one, okay, and log in. Okay, so let's say this guy, okay, anasema confirm your credit card number. Okay, get a text or confirm your credit card. Okay, so let me, wanataka ni confirm my account. Okay, I will click here And they will send a message kwenye simu yangu. Nitaifungua message, nitaingiza hizo namba hapa. Namba ni 9344 and then 53. I will submit. You're all set. This is good. I Charles. By the way, Charles is my name, okay? All right, so now if I click here, pay now, okay? If I click here, all right, pay with PayPal, and they say next. Okay, they want a password. They want me to log, they want to log in my account. I will click login. Okay, pay now. Yeah, it's because they want me to confirm my credit card number, my credit card. Okay, confirm your credit card. So I have a problem with my credit card. Nina shida kwenye credit card yangu ambayo nimeiconnect kwenye hii PayPal. Okay, just click next. Okay, card number. I will nitaingiza card number hapa ambazo, which is this one. Okay, this is the card number, and click confirm. You're all set. Okay, let's see now. Okay, so yule mtu ambaye umemtumia hii linki anaweza kulipa whether for credit card, like kama mimi na kadi mbili kwenye hii personal, hii account yangu ambayo sio ya business, na kadi mbili, na kadi ya Guaranty Trust, lakini pia na kadi ya Mastercard ya Voda. Kwa hiyo unaweza nikachagua, na unaweza ukaongeza kadi nyingine kama unataka. Unaweza ukaongeza kadi ya Airtel, unaweza ukaongeza kadi ya Tigo, whatever the case. So kama ningekuwa na hii $500, okay, kwenye hii account yangu hii nyingine ya PayPal, manake I would just complete a purchase, au sio? Na hiyo hela ingekuwa imeenda kule kwenye nanili, kwenye PayPal balance yangu. So I don't have this kind of money here and I will not do this, so I will cancel and return to Charles Mwashambwa. I just wanted to nilikuwa nataka tu nikuonyesha jinsi kwamba this actually works 100% and unaweza ukamtumia mtu hii linki popote pale duniani na akikulipa, you get your money in your PayPal balance. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kwamba huyu mtu anaweza kukulipa pia kwa credit card. If you click here credit card, you can see here, just change it to whatever country you are in, Tanzania. Tanzania. Perfect. And then huyo mtu anaweza akajaza information zake hapa, taarifa zake za kibenki, akajaza billing address yake, and then akaja aka pay. You see, this is very easy. Okay, so now kwamba sasa hivi una hii account, unaweza ukashiriki kwenye biashara ya aina yoyote ile ya online bila mipaka yoyote. Do you understand what I'm saying? Ha? Bila mipaka ya aina yoyote unaweza ukashiriki kwenye any kind of online business. Na hii ni feature moja tu ambayo nimekuonyesha hapa. Let's go back to our account again. Okay. Also kwenye hii PayPal business account you can unaweza pia ku send request money, send money, pay me, PayPal checkout. Okay, so now Another cool features about this is you can see your money out, you can see the money received, you can see your PayPal balance in here. And so that is, guys, for now. About bank, choose your bank. About bank, now we need to leave it at least for 24 hours, na kushauri kwamba usifungue akaunti siku hiyo hiyo ukalinki benki siku hiyo hiyo. It's very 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 dangerous. So for bank account tatengeneza video nyingine baada ya siku kadhaa kwa ajili ambayo ya kukuonyesha how to link your bank account kwenye PayPal business account yako. So unaweza uka comment hapo chini kwenye comment section hapo chini na ukaniambia ni sehemu gani ambayo hujaelewa, sehemu gani ambayo ungependa nirudie, lakini pia kama ungependa nitengeneze full tutorial video ya jinsi gani ya kupata US bank account, unaweza ukacomment hapo chini kwenye description, kwenye comment section, and I'll do that just for you. So guys, that's how it is. We have a fully functional PayPal account kama unavyoona. We can request money. Okay, let me request money. Let me request money here. Let's say nataka ni request money, anakwambia login first. Okay, nataka ni request money gmail.com. So hii inaweza ikawa ni Gmail ya mtu yoyote, awe Marekani, awe Canada, awe Nigeria, awe Ghana, awe Kenya, awe Tanzania, wherever alipo huyo mtu, you can actually request this money and next and say maybe $20 again and request payment. Okay, you requested $20 from Connect Tanzania. Okay, so ukienda kwenye Gmail ile ambayo umeitumia this request, ukaingia kwenye inbox, utaiona hiyo email ina pop up kwamba you have money request, Connect Tanzania Online, yeah, Connect Tanzania Online Store sent you a money request. So this guy can come here and pay right away and there's no problem at all. Okay, so that's it guys. Let's back to our account, and this it is. This is it. You can see here kwenye activities here. If you have activities, you can see here in your activity tabs, open cases, close the cases, all report insights. You can see customers with transaction, API access. So pretty much everything is in here. Okay, so let's wait for, tusubiri kwa masaa 24 or 48 hours, and then we'll come back to add our bank account and to verify for the last time. And then, but from here your account is ready to do anything. Okay, mpaka ulipofikia hapo unaweza ukamtumia mtu link yako ya PayPal yako, and then huyo mtu anaweza akaipokea hiyo linki na akapay, na moja kwa moja pesa yako ikaja kwenye your PayPal balance right here. So that's it guys. Usiache ku subscribe kwenye hii channel kwa sababu nitakuwa natoa videos mara kwa mara. Kwa hiyo utakapopita bila kusubscribe, maana yake utakuwa umejinyima fursa ya kupata haya mafunzo. So subscribe, hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili, naomba usipite bila ku like this video. Hiyo itanisaidia mimi kwenye upande wa YouTube algorithm pamoja na hii elimu iweze kuwafikia watu wengi zaidi. So that is for today. See you on the next video. Ciao.